Hili ni miongoni mwa mashamba mapya ya katani katika kata ya Makanya ambayo yanaanzisha rasmi ndoto za wilaya ya Same kujielekeza katika kilimo hicho baada ya mazao ya chakula ikiwemo mahindi kushindwa kustawi vyema kutokana na uhaba wa mvua. Hili ni miongoni mwa mashamba mapya ya katani katika kata ya Makanya ambayo yanaanzisha rasmi ndoto za wilaya ya Same kujielekeza katika kilimo hicho baada ya mazao ya chakula ikiwemo mahindi kushindwa kustawi vyema kutokana na ukame.
Zao la mkonge kwa mabadiliko haya ya tabia nchi linaendana na namna ambavyo Watanzania kwa maeneo yanayofaa kama wanaweza walime, kwa sababu lenyewe kwa asili yake lina uwezo wa kustahimili ukame. Tumekuja hasa kwenye wilaya ya Same kwa lengo la kuelimisha wakulima wadau ambao tayari wameishajipatia maeneo ambayo au wameishatengewa eneo na halmashauri ya wilaya ya Same.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo unasema Same kumekucha.
Tunatarajia kwamba hamasa itakuwa kubwa zaidi, na tunatarajia sasa kwamba watu watakuwa wameshajua kwamba kumbe tunaweza tukalima mkonge ukatulipa. Wakulima wetu sasa wataanza kupata kipato kikubwa kutoka kwenye mkonge, na tunatarajia kwamba halmashauri watawekeza kwenye vitalu vya mbegu ya mkonge ili kila mtu atakayekuwa tayari kulima hata kama ni eneo dogo atapata uhakika wa mbegu.
Hili zao ni fursa sana kwa sisi vijana kwa sababu linatoa ajira ya haraka. Kuanzia utayarishaji wa shamba tutahitaji wafanyakazi wa kutosha, vijana tutashiriki kwenye kupanda hadi kuvuna. Vijana wenzangu nasema zao la kilimo ni fursa nzuri sana kwa vijana kwa sababu ni kwa mfano kwa zao hili la mkonge ni zao ambalo halihitaji nguvu nyingi sana na lina faida kubwa sana kukompea na mazao mengine. Ni zao ambalo halihitaji msimu, useme kwamba kukiwa na mvua ndo utalima, lakini zao hili unalima wakati wote na saa yote, kukiwa na mvua, kukiwa na jua, unavuna na unapata faida.
Zao la mkonge ambalo lilipata kuwa maarufu katika miaka ya 1980 limeanza kuchomoza tena baada ya bei ya zao hilo kuanza kuimarika katika soko la kimataifa. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.